Wangapi tangu wamekuja hapa wamekanyaga mafuta mara mbili mara tatu na Bwana amewatendea miujiza, amewaponya, amewafungua? Unalo jambo Mungu amekutendea kupitia kukanyaga mafuta ya upako. Nyosha mkono juu. Usiogope. Unalo jambo ambalo huwezi kusema limefichika. Mungu alikutendea, na wengine huwa wanaogopa, lakini nataka watu walio wazi. Simama. Mungu alikutendea na unaweza ukasema Mungu alinitendea hili nilipokanyaga mafuta mwezi fulani, jambo lilito fulani tokea, uvimbe uliondoka, kansa imeondoka, HIV imeondoka, nimefunguliwa kiuchumi, mambo yangu yamefunguka, nimepata kazi, nimepata mume sahihi, kiungo fulani kiwa na shida kimepona. Simama.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekanyaga mafuta ya Jumapili. Dadangu alikuwa anaumwa sana, alifanyiwa operation macho pale, kawekewa vyuma kwa kapona, katupa magongo juzi.
Nini kimetokea? Ulileta nini yake? Kanyaga mafuta.
Alikuja mwenyewe, nilimuomba
Ulimleta. Alikanyaga, alikuwa anatembea magongo. Ameacha kutumia magongo.
Katupa magongo, na jana alikuwepo, kesho anasafiri.
Pigia Yesu makofi.
Na
Alitokea wapi?
yeye anakaa Njombe, mkoa wa Njombe.
Kwa ulimuita aje?
Alikuja kutibiwa.
Lakini akaja kwenye mafuta amepona.
Daktari kamwambia utatembelea magongo miezi 6. Nikamwambia dada utapona, twende kwa Mwamposa. Katupa juzi magongo.
Pigia Yesu makofi. Pale tuambie mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anasema kwa muda mrefu alikuwa hawezi kulala bila kunywa pombe ndio apate usingizi, lakini sasa hivi baada ya kukanyaga mafuta analala vizuri.
Ndiyo mama. Pigia Yesu makofi. Ulikuwa unakosa usingizi mama. Lazima unywe ndio ulale. Na ulikuwa unatamani kuacha.
Ndio, sasa nashindwa.
Ulikuwa unashindwa. Usilie, uwe na amani. Sasa unao furaha? Unao furaha? Unalia huzuni furaha?
Furaha.
Pigia Yesu makofi. Yesu asante kwa uponyaji wa mwanamke huyu. Amen. Tuambie pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangia nikanyage mafuta mwezi wa 3, siku zangu zimekuwa zimerudi sawa za hedhi.
Ndio. Zilikuwaje kwani?
Zilikuwa zinaingia ovyo ovyo bila tarehe maalumu, zinarudia kwa mwezi mara 3 au mara 4.
Sasa hivi
Zinakaa sawa.
zinaenda ngapi?
Zinaenda 4 tu.
Pigia Yesu makofi. Pale mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Jemima Richard. Nilikuwa nimetokea mapele makubwa kwenye sehemu za siri, lakini nilivyokanyaga mafuta yameisha.
Pigia mwanaume Yesu makofi. Pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikanyaga mafuta mwezi wa 7 Tanganyika Packers. Mwanangu alikuwa amemaliza sheria miaka 4. Siku hiyo nikawa nimetoa sadaka ya
Kujimaliza.
kujimaliza. Nikamwambia dada yangu mwanangu atapata kakazi. Mwezi wa 8 tarehe 15 akapigia simu amepata kazi Wizara ya Ardhi, yuko Mahenge.
Pigia Yesu makofi. Watoto wako lazima wafunguliwe. Pale. Mwingine hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa na uvimbi mkono wa kulia.
Ulikuwa na uvimbe upande wa kulia.
Mkono wa kulia.
Ndiyo mama.
Nilienda kukanyaga mafuta Kawe na nikaja hapa nkala keki mwezi uliopita. Nimeenda nyumbani nimealisha vitu vya ajabu, lakini kile choo ni cha kuflash, nimeshindwa kutoa na ilikuwa usiku. Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, haiumi, lakini kuna vitu tu vinanipanda tumboni kwa hamna baba.
Uvimbe ukiminya upo tena. Pigia Yesu makofi. Uwe na amani mama. Haya, tuambie hapo. Wewe uwe sharp.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Tabasamu. Mimi nimekanyaga mafuta mara moja.
Hai, hai, subiri. Unaitwa nani?
Tabasamu.
Tabasamu, good name. Hey.
Mimi nimekuja hapa nimekanyaga mafuta mara moja. Mungu amenitendea. Nilikuwa nashirikishwa kwenye movie za watu, lakini sasa hivi nimecheza movie yangu na bado naendelea, niko location, namshukuru Mungu sana.
Na ikapate kibali kwa jina la Yesu Kristo. Pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeponywa fungus sugu juzi nilipokanyaga mafuta ya upako Tanganyika Packers. Nimeponywa fungus sugu.
Umeponywa fungus sugu.
Ndiyo.
Zimekutesa kwa muda gani?
Ni mwaka mzima.
Sasa umepona. Nani mtenda miujiza?
Nimepona.
Na nyinyi leo mtapona kila aina ugonjwa. Magonjwa sio saizi yako wala sio sehemu yako. Mwingine.
Haraka watu wa mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Mariamu John, namshukuru Mungu. Mwezi wa 7 tarehe 8 nilienda nikapika kukanyaga mafuta. Kwa siku niliyokanyaga mafuta, kifua changu kiliacha kuuma hapo hapo, kwa sababu nilikuwa nasumbukiwa na pumu. Tangu nizaliwe, tangu udogo mpaka hili.
Sasa hivi
Sasa hizi sijaona tena tangu nikanyage mafuta.
pumu imekwisha. Piga makofi kwa Yesu.
Amina.
Na kuna wengine mna pumu ya kiuchumi inakwisha leo kwa jina la Yesu Kristo. Yaani kiuchumi upumui. Hello. Hiyo pumu inakufa leo kwa jina la Yesu Kristo. Haya, tuendelee pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Mimi nilikaa kwenye ndoa kwa miaka 14 sikupata mtoto.
Ukupata mtoto.
Sikuweza kupata mtoto wala kupata mimba.
Ndio. Aha.
Na umri wangu ulikuwa umeenda sana na miaka 43.
Ndio mama.
Lakini nilienda kukanyaga mafuta, nilipata ujauzito, sijasumbuka chochote na nilizaa mtoto salama kabisa.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Alikanyaga mafuta akapata mimba. Mtoto yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Unao furaha?
Na furaha sana mchungaji.
Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani. Mimi nimetoka tu kazini nikasikia leo kuna maombi hapa, nikasema ngoja nije. Lakini nilishamletaga kwa ajili ya shukrani sana.
Amefurahi mume wako. Pigia Yesu makofi. Maana yake alikanyaga mafuta ya upako, alafu akaenda nyumbani mambo yakawa sawa na akapata mimba akazaa. Unajua kwa nini nasema hivi? Kuna watu wanatafsiri ukikanyaga mafuta tu kwa Mwamposa mimba inaingia. Wewe Ramani, unao furaha?
Na furaha sana mchungaji.
Nenda ukafurahie na uzao wako.
Asante na
Unataka mwingine? Huyu ana miaka mingapi? Ana miezi?
mtoto sasa hivi ni mkubwa, kamechangamka, ukimwona hata uamini. Watu wanasema mbona mtoto mkubwa, lakini ukiambiwa ni mtoto wa miezi 7 huwezi kuamini.
Pigi kwa speed.
Anakuwa kwa amani ya Yesu. Ndio.
Unataka mwingine mwezi mwaka gani? Sema tu.
Na miaka 44 sasa hivi.
Unataka mimi nimeuliza miaka mama. Au unataka huyo awe mwisho?
Nashukuru Mungu, nikipata ni neema ya Mungu, nitamshukuru Mungu sana.
Unao mwingine?
Sina mwingine.
Sasa unasubiri nini? Unataka mtoto mwingine?
Nataka.
Haya, huyo unapotaka, huyo akitimiza mwaka au miaka miwili unapotaka utabeba mimba na utazaa.
Amina baba.
Unaona? Yesu anauliza unataka kuwa mzima? Unajua mimi sina mtu. Ndio hiyo. Unataka mtoto mwingine na miaka 44. Yeye ana tafsiri zake, mimi nina tafsiri zangu. Pokea.
Jamani, mimi namshukuru Mwamposa kukanyaga hapa.
Mtukuze Mungu mama.
Namshukuru sana na msifu Yesu Kristo.
Amen, amen.
Toka nimekanyaga mafuta nilikuwa na HIV toka 2000 nafikiri.
Toka 2000 na HIV.
Lakini nimepona baada ya kukanyaga, ngoma imeondoka.
Woo! Mama, mama njoo. Yuko hapa Mungu, yuko hapa. Mama, ulishuhudia hapa siku moja?
Nimeshuhudia tukiwa Gongo la Mboto, maana kila siku nashuhudia.
Ah, ulikuwa
Alafu kingine, mume wangu alikuwa hataki kabisa kabisa nifike kwa Mwamposa. Ukitaka kalale huko huko.
Anakuambia ondoka kalale huko.
Nenda kalale. Nikamwambia sawa, mimi nitalala huko huko. Lakini kila siku natoka nakuja, nafanya maombezi. Sasa hivi kawa wa baridi, na pengine wiki ijayo nikaja naye.
Yes. Watu wakimuona Mungu huwezi kuwazuia. HIV haipo. Nani anaweza akatenda haya?
Hamna, imeondoka hiyo ngoma.
Pigia Yesu makofi. Mama, nenda ukale ukafurahie